VibrationTV, burudani masikioni pako.
Yeah, vipi? Siku ya jana iliendaje kwako? Na hatimaye asubuhi ya leo ni ya furaha kwa kila mtu ambaye ameona kuwa bado ana pumzi, maana maskini yule ambaye ana na pumzi. By the way, leo nipo kwenye VibrationTV, burudani masikioni pako, na leo na burudani fulani ambayo nataka nikuletee. Burudani hiyo hapo nitazungumzia mojawapo ya wasanii na mojawapo ya mastaa ambao sasa hivi wanafanya vizuri kabisa na wametrend, na kuna mojawapo ya tukio ambazo wamezifanya ni kali sana. Hapa nataka nianze kumzungumzia Nyagoman. Najua Nyagoman mke wake alijifungua ambaye ni mke wake wa kwanza, alijifungua mtoto wa kike. Lakini by the way tunajua asili za nyumbani ama kawaida ya nyumbani ni mtu mke wake akijifungua ama mke wake akipata bahati ya kumletea mtoto ni lazima pawepo na sherehe nini, watu wavaibuke, pombe ziwe za kutosha na vitu viwe kabisa, useme ya kuna utofauti. Lakini watoto wote wa Nyagoman wamefanyiwa vitu kama na hivyo, ila huyu hapa ambaye huyu ambaye amezaliwa siku hizi hajapata bahati ya kufanyiwa sherehe. Lakini mojawapo ya watu walivyomsumbua Nyagoman sana, watu walijiuliza vitu vingi sana, wakasema kuwa vipi hatujaona sherehe nini na nini. Lakini by the way tukaja kuona Nyagoman akaja kuweka status ambayo amesema mimi sitofanya party baada ya siku 40. Kwenye upekuaji wangu mimi nikapekua vitu nikaja kuona ya kwamba siku 40 zishaenea na tayari zishapita, na mpaka sasa hivi hatujaiona party yeyote ile. Vipi, party iko wapi? Pia tulijaribu kuzungumza na wake zake ambaye ni mke wake wa pili Shani Bebe Star na yule mke wake ambaye alikuwa ni watatu ambaye ni wa maeneo ya M1. Wakasema kuwa ya kwamba Nyagoman hana hela kufanya party. Je, wewe kama fans wa Nyagoman unaamini kuwa ana uwezo wa kukosa hela ya kufanya party? Mojawapo ya clip ambazo tumeziona kwenye mtandao wake wa Facebook ambazo ameenda kumchukua mke wake hospitalini mwenyewe, japokuwa walikuwa wanawaka wanadamshi na mtoto wao, ila fans wanajiuliza maswali, hela ipo hajajisikia. Nataka majibu kutoka kwako. Na pia kitu kingine ambacho nataka nizungumzie hapa kuhusiana na ndoa ya Follow Bugatti Kapolo Matete. Najua comment zimekuwa nyingi sana kuhusiana na mama yake, kuhusiana na mke wake wa pili labda ambaye anaitwa Pili. Lakini nilikuja kufikiria nikaja kuona no, watu kwa sababu gani wanaongea sana na watu kwa sababu gani wanajiuliza vitu vingi sana. Unaona? Lakini kitu ambacho msichokijua ndugu zangu, mapenzi ni kitu ambacho kina tofauti fulani. Japokuwa watu wanasema kuwa rafiki yake ama mke wa Follow Bugatti alikuwa ni rafiki sugu sana wa mke wa Young Fisi, iweje amemuoa shemeji yake? Walipendana na watu sasa hivi wanaaminiana in short. Japokuwa Ami hapokei simu, hataki kuzungumza chochote kile kwenye media ama kwenye platform yoyote ile. Ila chachu ambazo zinatushangaza sisi ni kuhusiana na swala la Nyagoman kutokufanya party. Ila leo ni 43. Tuanze kuhesabu, ikifika 50 ama 52 tutaulizana vipi, uwezo haupo vipi, hajataka kufanya. Ila by the way mimi nisizunguke sana, nasema ya leo tuishie hapo. Hii hapa ni VibrationTV, burudani masikioni pako. Mimi naitwa Topaz GR, Mr. Kabrani Kadogo, nyuma kamera si mwingine ni Director Dozi. Asante.
VibrationTV, burudani masikioni pako.